Fahamu tabia 7 ambazo mwanamke ukiwa nazo lazima wanaume wakukimbie. Naam, mpenzi mtazamaji, hii ni Bright Views Romantic Channel. Nikukaribishe, na kama ni mara yako ya kwanza basi nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi. Karibu. Hizi ni tabia 7 ambazo mwanamke yeyote yule akiwa nazo lazima wanaume wamkimbie. Tabia ya kwanza ni chokochoko. Unajua wanaume wengi hawapendi chokochoko. Hawapendi kabisa mwanamke ambaye kila wakati yeye huanzisha chokochoko ambazo zinazalisha ugomvi baadaye. Wanaume wengi hawapendi mabishano wala hawapendi ugomvi. Hivyo mwanamke anapokuwa hodari wa kuleta chokochoko mara nyingi huepukwa. Ni vyema kila mwanamke akachunga kauli, akawa si mtu wa kuchimbachimba vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Asiwe na kisirani. Kinywa chake kitawaliwe na maneno matamu yatakayomtia moyo mpenzi wake, yatakayomfariji na yatakayomfanya apende kuzungumza naye. Mara nyingi mwanaume akiona mke au mpenzi wake ni mtu wa kupenda chokochoko, mara nyingi humwepuka. Anajitahidi kadri ya uwezo wake kukaa naye mbali. Ataona ni bora akachelewa kurudi nyumbani, akakutana na marafiki baa, wapige stori ili muda uende, na akirudi nyumbani asipate muda wa kuzungumza na mpenzi wake, yeye ni kulala tu. Hivyo basi, kama mwanamke unapaswa kuchunga kauli zako, chunga mwenendo wako, achana na habari za chokochoko. Hiyo ni tabia ya kwanza. Tabia ya pili ni kutoridhika. Kutoridhika pia ni tabia ambayo inaweza kukufanya wewe mwanamke ukakimbiwa na wanaume. Unajua wanaume wengi wanachukia kuwa na wanawake ambao hawana tabia ya kuridhika. Hii ni kwa sababu baadhi ya wanawake hata uwape nini huwa hawaridhiki. Wanasumbua wapenzi wao kwamba hawatimiziwi mahitaji yao. Mtu anajipiga, anajipinda, anajinyima, anamletea zawadi mpenzi wake, lakini bado mpenzi wake haridhiki. Sasa hilo ni tatizo. Na baadhi ya wanawake unakuta wakiletewa zawadi na wapenzi wao, badala ya kusema asante, wao wanaanza kuikosoa. Anasema haifanani na yeye, eti si hadhi yake. Akipewa fedha anasema hazimtoshi. Kila siku malalamiko, hampi nafasi mpenzi wake kufurahia uhusiano wao. Anamfanya kila atakapokutana naye awaze kuwa atapigwa mzinga. Na bahati mbaya iliyoje, kila atakachopewa haridhiki, anatamani kikubwa zaidi. Unajua wanaume wengi siku hizi wanachukia tabia hiyo. Tuambizane tu ukweli, wanaume wengi siku hizi wanachukia hiyo tabia. Hawapendi kuona mwanamke ambaye haridhiki kwa kile kidogo alichojaliwa. Badala ya kumshauri mpenzi wake jinsi ya kujikwamua kiuchumi, yeye ni lawama tu. Kila siku analalamika kwamba wanaume wengine wanawapa wapenzi wao mahitaji muhimu, lakini wa kwake hatimizi. Mwanaume akiona kila analolifanya kwa mpenzi wake au mkewe haridhiki, taratibu anaanza kujitoa na hata kuhamisha mapenzi kwa mtu mwingine ambaye atakuwa akiridhika kwa kidogo anachopewa. Ni muhimu kuridhika. Ni muhimu kuridhika. Wanawake, mkumbuke hilo. Ni muhimu kuridhika. Tabia ya tatu ambayo ukiwa nayo wanaume watakukimbia ni kulinganisha. Yaani unakuwa na tabia ya kulinganisha. Hii nayo ni tabia isiyopendwa na wanaume wengi sana. Kila mwanaume anapenda kuishi maisha yake. Anapenda kuheshimiwa na mpenzi wake. Hii ni kwa sababu kila mwanaume anapenda kuhakikishiwa kwamba hakuna mwanaume mwingine kama yeye, na wala hakuna mwanaume mwingine isipokuwa yeye, kwamba yeye ndiye mzuri au yeye ndiye bora kuliko wanaume wengine wote. Hivyo mwanamke anapoanza kuonyesha tabia za kumlinganisha na wanaume wengine, inakuwa tatizo kubwa sana. Hapo ndipo utakuta mwanaume anakasirika, kwa sababu anaona ni rahisi mwanamke wake kumtamani mtu mwingine baki kuliko yeye. Sifa anazozitoa kwa mwanaume mwingine ni nzuri, hivyo zinamvutia. Kama zinamvutia, siku yote anaweza akashawishika na kumfuata yule anayemvutia. Sasa wanawake wanapaswa kuwa makini katika eneo hili. Hata kama umeona kuna kitu kizuri kimekuvutia kutoka kwa mwanaume mwingine, kamwe usije mwambia mpenzi wako. Baki nalo moyoni. Jipe moyo kwamba mwanaume uliye naye ndiye bora kuliko wanaume wengine wote duniani. Hiyo itakusaidia sana katika mahusiano yako. Tabia ya nne ni kuwa tegemezi. Unajua katika maisha tunafahamu wote kwamba kuna kupata na kukosa. Sasa wakati mwingine mwanamke, hata kama huna kitu, Lakini unashauriwa kutojionyesha kuwa huna kitu. Jionyeshe kwamba una kitu hata kama hauna. Hata kama huna kazi, lakini ni vyema basi wewe mwanamke ukajaribu kufanya kabiashara kadogo kadogo ambako katampunguzia mwanaume wako makali ya kumwomba fedha kila wakati. Nyi wadada niwape siri, wanaume wanapenda kuwapa wapenzi wao fedha, lakini inapozidi kipimo inageuka kuwa kero. Wanapenda sana kuwapa wapenzi wao fedha, lakini ikipita kiasi, ikizidi kipimo, inageuka kuwa kero kwa upande wao. Kwa hiyo ni vyema wewe mwanamke uepukane na hali ya kuwa tegemezi kwa mpenzi wako, hata kama huna hela. Unajua kuna vitu vingi unaweza ukamshauri. Sasa ule ushauri wako ukakufanya utoke kwenye kile kikundi cha kuwa tegemezi, kwamba mpenzi wako akafanikiwa kupitia ushauri wako, na yeye akifanikiwa ni umefanikiwa wewe. Na kile kifedha kidogo anachokupa, basi jiwekeze hata kwenye kabiashara kadogo ambako ako kabiashara kako katapunguza ile hali ya wewe kumuomba fedha mara kwa mara mpenzi wako. Liweke hilo kichwani kwamba wanaume wanapenda kuwapa wapenzi wao fedha, lakini inapozidi kipimo inageuka kwa kero. Kero kivipi? Yaani haiwezekani wewe kuanzia mahitaji ya kila siku, saluni, mavazi, ada ya watoto na mengine mengi, mwanamke anamtegemea mwanaume. Yeye hataki kujishughulisha, anataka kuletewa. Kazi yake kubwa ni kulea familia tu nyumbani. Mwanaume akigundua mwanamke wake ni tegemezi, ni rahisi kumkimbia mwanamke na kwenda kwa mwanamke ambaye angalau atakuwa hamtegemei kwa kila kitu. Mwanamke anayejiongeza hata kwa kutoa wazo la kuanzishiwa biashara ambayo itamfanya asiwe tegemezi. Kwa hiyo akili kichwani. Tabia ya tano ni kutokuwa mwelewa. Mwanaume anapenda mwanamke mwelewa. Hapendi mwanamke mbishi. Anatamani kuwa na mwanamke ambaye akimweleza kitu anajiongeza na kufanya zaidi ya pale mwanaume alipofikiria. Mwanaume anapenda mwanamke atakayelianzisha wazo la kimaendeleo na kumshirikisha mpenzi wake ili walifanye. Wanaume wengi wanapenda wanawake wanaoelewa. Sasa kama mwanamke anakuwa si mwelewa kwa mpenzi wake wala si wa kumsaidia, basi mara nyingi mwanaume humkimbia huyo mwanamke. Tabia ya sita ni kujitapa kwa kuwa nacho. Ukweli ni kwamba hakuna mwanaume anayependa kutawaliwa. Unajua wanawake wengi wenye fedha mara nyingi wanakuwa na tabia ya kuwatawala wanaume. Yaani mwanamke wa aina hiyo anataka mwanaume afanye kile ambacho yeye anataka. Kwa nini? Ni kwa sababu fedha zinamvimbisha kichwa na kuona kwamba anaweza kuwa na mamlaka ya kumwamrisha mwanaume wake. Anatumia fedha zake kama fimbo ya kumchapia mpenzi wake. Ni vigumu sana kwa wanaume kumvumilia mwanamke wa aina hii. Ila sasa huyu mwanamke kwa sababu ana fedha, anaamini kwa fedha zake ni rahisi kumpata mwanaume mwingine na akaishi naye, lakini ukweli nakwambia hatowezana naye kwa sababu hakuna mwanaume anayeweza kuvumilia kutawaliwa katika maisha yake, hasa ya mahusiano. Tabia ya saba, na ni mbaya sana, ni kuwa bize sana. Unajua wanaume wengi hawapendi mwanamke tegemezi, lakini pia wanaume hawa hao wanachukia mwanamke akiwa bize sana na kazi zake. Kwa hiyo mwanaume hapendi kuona mpenzi wake anakuwa bize na kazi au bize na biashara kiasi kwamba hata akose muda wa kuwa karibu na mpenzi wake. Sasa unachotakiwa kufanya hapo mwanamke ni kujigawa. Hakikisha unakuwa bize na kazi zako, lakini si ya kupitiliza, maana itamfanya mwanaume wako akose muda wa kuwa na wewe pale anapokuhitaji. Badala yake anaweza kwenda kwa mwanamke mwingine ambaye hayuko bize. Mimi nawe tukutane katika vipindi vinavyofuata. Asante.